Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ulioko mbele yenu hapa ndo waitwa Masjidul Jinni. Huu hapa na mnara wake ndo huo, na haramu ya Maka ile pale. Hunu hapa ni Masjidul Jinni, na leo tumekuja kuutembelea kwa lengo la kuutembelea kwamba hapa mahala pana siri ya Mtume swalla sallam. Alifika sehemu kama hini yeye na Abdullah bin Mas'udi akakaa na majini. Huu msikiti waitwa Masjidul Jinni, Kiswahili yani msikiti wa majini. Alikaa Mtume swalla sallam hapa akazungumza na majini, majini wakamwamini. Una tarehe ndefu sana. Ni muhimu jamanini, tukija Maka tukiwa tutapata nafasi twende zile sehemu ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kwenda, ili asa hatujui tuweza kupata nafha baraka fulani ikawa yashuka sehemu kama ile, kwa sababu ilitembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja na ndugu zangu hawa, mashallah, tumekutana hapa, ni wakwetu hawa, lakini ndo wakaomba twende tukatembelee, nikamwambia twendeni. Tumekuja, tuko hapa, tumekuja kusudi na sisi kutembelea Masjidil Jinni, manake tukitoka hapa tupate kwenda zetu kumtembelea, kumzuru Sayyidatuna Khadija ambao hako mbali na hapa na Masjidil Jinn, mwanamke ambaye kwamba yapaswa kila Muislamu hapa atake kujua tarehe yake, mwanamke aliyojitolea kwa mingi, mwanamke aliyojitolea kwa wingi, mwanamke aliyojitolea kwa kila njia ya kunusuru Uislamu na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa hathamini biashara yake zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hathamini mali yake zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanzo tumekuja kutembelea hapa, huu nyuma yetu ni Masjidul Jinn, alafu tukimaliza hapa twenda Al-Maala Hajuni hapo kumzuru Sayyidatuna Khadija, asa inshallah kama Mwenyezi Mungu alivyomtunukia akamfanya mwema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi wana wetu wawe wema na wake zetu wawe wema katika kuitumikia dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wenyewe tuwe wema, wake zetu wawe kama Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe kama Mtume kwa Khadija. Hawa ni watu wawili katika tarehe, haikutokea huyu amemuudhi huyu au huyu ameudhiwa na huyu. Mtume hakuwahi kumuudhi Khadija wala Khadija hakuwahi kumuudhi Mtume. Inshallah kwa baraka ya maisha yaliyopatikana baina ya Mtume na Khadija, na sisi Mwenyezi Mungu ajalie apatikane baina ya sisi na wake zetu na kila yule ambaye kwamba atashuhudia video kama hili, na namuhusia atakayekuja Maka asikose kwenda kumzuru Sayyidatuna Khadija. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.